Na yastahili tujue taifa la Kenya sio taifa la mtu mmoja au wawili, ni taifa la wananchi milioni 45 kwenda mbele. Na jukumu letu kama wanasiasa, tukimaliza siasa, hata kama tumekosana, tutafutane, tuulize, jameni, turudiane, kwa sababu haja yako kama kiongozi ama yangu ni nini? Kama kwa ukweli haja yako ni masilahi ya wananchi, tutakosanea nini? Na ndipo mimi nitaendelea kumshukuru ndugu yangu Raila Odinga na kuwashukuru viongozi wote wa upinzani kwa sababu wamekataa kujiona na wameona taifa la Kenya na wananchi wa Kenya. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Tamaa ya uongozi ni sawa, lakini tamaa ya uongozi haiwezi zidi matatizo na shida ya mwananchi. Haiwezekani. Hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea ikiwa tamaa ya kiongozi ndio inaongoza na sio shida ya mwananchi wa kawaida. Tukiwa tumeketi na ndugu yangu Raila tukasema ni wapi mambo yalikosekana, ni mambo tulipoteza barabara wapi, na tukasema ya kwamba hata tukipiga siasa kuna mambo mengine ambaye hatutaki kuyarudia katika taifa letu la Kenya. Siasa haiwezi kuwa itakuwa ya kumwaga damu. Siasa haiwezi kuwa ya kuumiza mwananchi mwenzako. Na ikija maendeleo, tukiwa tumesema ya kwamba tuwataka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ameweza kupata matibabu na ameweza kuaccess health kwa bei nafuu, makosa gani tumefanya? Kama ndugu yangu Raila amesema hiyo lazima tufanye pamoja. Kunaye makosa jameni? Tukisema ya kwamba tuwataka tuungane kama vile amesema hapa, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe ya kwamba Mombasa hii imeshinda Dubai, makosa iko wapi jameni? Makosa iko wapi? Vijana wetu wapate kazi. Tukisema ya kwamba tuwataka kujenga barabara, wananchi wapate maji safi, shida iko wapi jameni? Kunaye Mkenya ambaye hata kunywa maji, uwe ni wa ODM ama Jubilee, kunaye anasema hana kiu. Msituletee maneno bana. Tukisema tuwataka kufanya pamoja, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wamepata nyumba kwa bei nafuu, shida iko wapi jameni? Ni makosa gani tumefanya? Hebu mtueleze. Tukisema tuwataka kufanya kazi pamoja, Wakenya waweze kupata chakula kwa bei nafuu na tuweze kuzalisha chakula katika kila kona ya taifa letu, makosa iko wapi jameni? Mimi wenzangu sio mtu ambaye anatishika haraka haraka, haswa nikijua barabara ambayo nimeitenga na pahali ambapo nataka kuona taifa letu la Kenya na wananchi wa Kenya wakiwa. Na wale ambao wanatapatapa huko na siasa duni, jameni, wacheni niwaambie kitu. Wacheni niwaambie kitu. Wengine wetu sisi tumesema ya kwamba Siasa na maendeleo haitakuwa tena ati maendeleo inapatikana kwa sababu kiongozi ametoka pahali fulani. Sisi tunataka maendeleo ya Wakenya milioni 45, kila kona ya Kenya ipate maendeleo. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Na mimi nitaendelea kuzunguka kila kona ya Kenya na kazi ya maendeleo, kutoka Kisumu mpaka Mombasa, kutoka Moyale mpaka Namanga, tukifanya maendeleo kwa kila mwananchi. Hii siasa ya kusema ati kwa sababu mtu ametoka pahali fulani, ati kusema maendeleo itaelekezwa pahali fulani. We want a country where every single citizen is entitled to development irregardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi. Ha? Na hivyo ndivyo itakuwa. Tunaelewana wenzangu? Tunataka taifa ambalo Mgiriama, Mdigo, Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, Mkalenjin, Msomali atajisikia hii nchi ni yake. Au mwasemaje wenzangu? Mwasema tuendelee ama tusiendelee? Mwasema tuendelee ama tusiendelee? Hivyo ndivyo tunaelekea. Wale ambao hawataki kujua ya kwamba Kenya imebadilika, shauri yao, wakae kando, tusonge mbele. Si ni hivyo wenzangu? Mimi nasema tusherekee Ukenya wetu, tusherekee umoja wetu, tusherekee uchumi wetu kama Wakenya, kwa sababu hiyo ndiyo pekee njia ambaye tutapata.